Habari ya wakati huu mtazamaji wa Sky TV popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Kutoka Zanzibar ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ungana nami Sofia Daudi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Kutoka Zanzibar kinakuletea mahojiano maalum ya watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa, wafanyabiashara, wadau wa maendeleo, viongozi wa taasisi za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wajasiriamali na wananchi wa kawaida. Leo hii kipindi cha Kutoka Zanzibar kinakuletea mahojiano na kada wa Chama cha Mapinduzi na daktari mstaafu visiwani Zanzibar, Dr. Ali Duchi. Anaeleza historia ya maisha yake kwa ufupi na mchango wake kwa taifa pamoja na ushiriki wake katika medani ya siasa.
Jina langu Ali Abdallah Duchi, nimezaliwa 1938 Uzini, na nikasoma kwanza, nilisoma mjini Gulioni School, baadaye nika transfer nikaenda skuli ya Uzini tena, nikamalizia kwenda Beteras, nikasema secondary school, nilikuwa boda, nikafika mpaka teacher training, nikamaliza teacher training. Waliposikia Afro Shirazi kuwa wanataka watoto wa mashamba wapate kusoma, watawapeleka Urusi, wakanichagua mimi ni wa recruit watoto wa mashamba wote niwapeleke Afro Shirazi ili waje Urusi kusoma. Nikafanya hayo na mimi nikaenda Kiev. Kaja nichagua mimi mtoto wa Afro Shirazi. Baba yangu alikuwa Abdallah Duchi, na akaambiwa asiseme kwa mimi ninakwenda Soviet Union. Nilikuwa ninasomesha Uzini, Federation of Labor kina Muhammad Mfaume, wakaja wakanichukua, tukaenda mjini, wakaniambia leo jioni ndege yako ya kwenda Urusi itakuwa tayari. Wakanichukua na shati ya dreli na suruali ya dreli. Nilipofika airport akaja mdungi usi akaniuliza, Duchi unakwenda wapi? Naambia nakwenda Urusi. Unakwenda Urusi na shati ya dreli na akavua koti lake akanivisha pale pale. Nikapanda ndege nikaenda zangu mpaka Nairobi. Nikalala siku moja Nairobi. Saa 8 yake nikapanda ndege nikakaa Cairo, mpaka Cairo. Cairo nikakaa miezi mitatu katika hoteli ya hali ya juu, Scarabee Hotel. Hapo tena baada ya miezi mitatu embassy wa Kirusi akanichukua mimi akanipeleka airport, embassy wa Kirusi, nikaenda zangu mpaka Sheremetyevo, Moscow. Nataka kutoka, koti langu akaniziwia bibi moja, usende usende, baridi sana huko. Wakaenda chukua koti wakanivika, ndio nikatoka nikaenda zangu nikapelekwa mpaka Lumumba, Moscow. Pale nikasema baridi sana pale. Basi wakaamua bora tukupeleke Kiev, walikisha kwenda rafiki zako pale. Tukaenda Kiev, nikasoma katika Kirusi kwanza, nilijifunza Kirusi, Alafu tukasoma secondary school za Kirusi, high schools. Baadaye tena, baada hapo tena tukafanya mitihani, kaingia University ya Kiev ambayo imeungana pamoja na ya medical school. Nikasoma Kapilenka, nikakaa miaka 7, miaka 6, 61 nikamaliza 68, nikarudi nyumbani, lakini sikupewa tiketi yangu, sikuja nyumbani, nimekaa huko huko Urusi miaka yote. Niliposhamaliza skuli nikapewa tiketi yangu, nikaondoka, nikaja zangu Unguja. Kufika Unguja siku ile ile kina Mfaume wamesikia kuwa nimekuja, basi moja kwa moja wakanichukua Mnazi Mmoja hospitali, nikaanza kazi, sikupumzika. Nikaanza kazi outpatient, nikawa nafanya kazi na nilikuwa in charge wa wafanyakazi wote, lazima niwatie kazini mie. Nikafanya kazi hiyo miaka yote, nikawa outpatient. Alafu nikapelekwa GOC, ambao pahala wanapofanya wanapotizama wafanyakazi wa serikali, ikawa in charge mimi wote Unguja hii, nikawapasisha wote, nikawa alhamdulillah, nashukuru nimefanya kazi toka 68 mpaka nimestaafu 2000, yes. Nikastaafu tena nikaondoka, nikaenda zangu kwetu, nikafanya kazi ya kujenga hoteli. Ni mchango wangu katika chama, nikawa jengea nini ofisi ya chama ya Pongwe, na nikafanya njia kutoka Bambi, nilikodi bulldozer, nimekodi bulldozer nikafanya njia kutoka Bambi mpaka Pongwe. Na mimi tena nafanya kazi ya hoteli. Hoteli nafanya kazi mpaka imenishinda, nikawita mwanangu aje nisaidia aendeleze. Akaendeleza, lakini wakatokea investor hawakufahamiana nao, lakini wakamfukuza. Sasa hivi yuko Unguja, alikwenda Ulaya siku hizo. Aliporejea tena naye amejenga yake hapa Fumba. Alikuwa rafiki yangu sana Abeid Karume, mpaka nioza mke wa Kigoa, na hawa watoto ndo watoto wangu. Mchango wangu kwa chama, nilikuwa naishi mjini Vuga, ndo nilikuwa naishi na huko ndo nilikopata fursa ya kuoa Mgoa, nikajenga nyumba yangu huko kwa mpaka leo nayo. Sasa wanakaa watoto wangu, na watoto wangu wamefuata steps zile zile na wanajenga hoteli. Faida kubwa. Mimi niliogoa, Mohamed Saidi akawa Snashir, alafu Thabit Kombo akawa vile vile Muhindi, Ibrahim Makungu alikuwa rafiki yangu sana, na watoto wangu walikuwa wanakuja hospitali mpaka nyumbani kwangu napiga shindano mimi. Watoto wa Ibrahim Makungu wa nani, maana siku hizo kwa hospitali yetu wa China watupu, basi wanakuja siri siri, nasaidia huko Baghani, katika nyumba Alionipa Karume hasa, sababu Karume aliochukua watoto wote waliosoma Urusi, akawaambia wakakae Michenzani, akatupa flat moja tukakaa Michenzani. Lakini nikapata scholarship ya kwenda Lagos. Mtumishi wangu alikuwa anamlea mtoto wangu wa mwanzo Fredi, akawa anachokozwa, we golo golo golo, unakwenda wapi huku? Ikabidi Ali Muhsin ambao ni alikuwa rafiki yangu sana, mjomba wangu hasa, akaniambia tafuta nyumba yote Mji Mkongwe nitakupa. Katafuta nyumba, lakini ikawa si ya serikali. Nikapata nyumba hii ya Abdalla Saleh Farsi, nikawa nimeishi nayo nyumba yenye gazetted and confiscated. Nikakaa mpaka nikazaa watoto wangu wote, alafu watoto wangu tena mama yao wakaenda Ulaya soma, sasa ndo wamerudi. Jambo moja lilokuwa silisahau, walikuja ujumbe kutoka Afro Shirazi kuja kuniona mimi Kiev, na wakafurahi sana kwa, akaniambia usiondoke, maliza masomo yako hapa hapa, na sisi ukija nyumbani tutakupokea. Kwa hivyo sisahau, akija kuniona hasa. Na siku hizo alikuwa hupati pesa za kuja nyumbani serikalini. Miaka yote mimi nimekaa Urusi, sikuja nyumbani, lakini Urusi huko nimetembea kila pahala miaka 6 7 7, nimetembea kila pahala Urusi. Nimefanya marafiki chungu mzima. Kiev, Leningrad nimekwenda, Latvia, Kaunas, nimekwenda Belarusia, Minsk nimekwenda. Maana una kama we foreigner hutaki kutoka nje, unakwenda kwa commandant, unamwomba tafadhali nipe barua, kila mji ninaokwenda nipate pahala pa kulala. Basi anakupa commandant, kila unakwenda, nadhani wewe ni mtoto wa medical school, unakwenda kwa commandant wa medical school ya pale, anakupa pale unalala bure. Do sana, wala si sawa, yani maguza bwiti eta ni maguza bwiti eta yazik. Wanastaajabu hasa Warusi wengine, lakini sikuoa Mrusi, niko vile vile nimeoa, nimekuja kuoa kwetu kama mweupe tu, hata kwetu weupe wako. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru mpaka sasa nimekisha staafu, napumzika. Nilipokuwa Urusi ilikuja hiyo delegation, wakatuambia kwa tumekishapindua, tunakutumaini nyinyi msome, mrudi mjesaidia taifa letu. Hao kina Twala alikuja ambao alikuwa waziri wa fedha wa mwanzo, maskini ameuawa, lakini nasikitika sana. Na niliporudi alinipa baskeli yake ili niende hospitali, kaniazia baskeli, nikawa nakwenda nayo hospitali narudi, mwisho tena nikairudisha. Namna hiyo tulikuwa tunapata mshahara 144 Sepetu. Basi alikuwa Moscow, mimi niko Kiev. Rafiki zangu wengine walikuwa nakwenda, kina Abdallah Haji nani nani walikuwa nafika lakini mimi nilikuwa siendi kutembea. Mimi siku za mapumziko Nilikuwa sitoki nje, niko kule kule Urusi, na kwenda Alushta Black Sea, napumzika kule, unaonana na watu wa mbali mbali. Mpaka nimemaliza nikarudi hapa kwetu Goa. I said, hawa ndio watoto wangu. Baba yangu alifurahi sana, akaniambia, oh, baba alikuja nyumbani kwangu Baghani, najenga nyumba, najenga nyumba na oa, usiwache wote sawa sawa duniani watu. Kwa hivyo oa, kaa na watoto wako, pumzika. Na kazi madha napata. Na yeye ndo alikuwa ananilisha mimi kwa sababu nilikuwa na 144. Yeye ana mshahara mkubwa kuliko mie. Ikawa ananilisha, alikuwa anafanya kazi bank. Ikawa yeye anapata mshahara, mimi mshahara wangu 144. Nikakaa naye tukazaa watoto mpaka tukaishi, na akatupa nyumba baadaye Karume, baada ya kuona wale watumishi wangu wanasumbuliwa kwenda michenzani. Na mpaka leo juzi juzi tena Sheni kanipa fleti nyingine ambayo ninayo sasa. Nimekodisha lakini. Kwa hivyo nashukuru maisha yangu yamekwenda uzuri. Jambo nilikuwa silisahau kuwa mimi nilikuwa daktari wa wafanyakazi wote Unguja hii. Hili silisahau. GOC, na hao wakinikuta njiani wanatolea saluti. We daktari wetu we, medical examination, we daktari wetu we, ushastaafu upo bado hai? Na alhamdulillah ni hai, sina wasiwasi, mzima nakwenda. Nashukuru. Nimefurahi kwa Ali Hassan Mwinyi, alikuwa mwalimu wangu teacher training. Huyu Ali Hassan Mwinyi, Idrisa Wakili vile alikuwa mwalimu wangu, wote walikuwa marais hao. Na huyu nani Kafu huyu Seif Sharif, tulikuwa tumesoma pamoja darasa moja. Nimesoma toka secondary school Lumumba, tukaja zetu mpaka secondary school teacher training. Siku hizo huwezi kupata kazi baada ya walimu, uko wewe mgeni. Na yeye useme anatoka Pemba huyu, lakini mimi natoka Unguja hapa. Kwa hivyo tulikuwa tumekaa uzuri, lakini alikuwa msalihina sana yeye na Ali Haji rafiki yake, walikuwa mashehe wakubwa wakubwa. Kwa hivyo siasa hao haya niliyaona, na awamu zote hizi, hata huyu Salmin huyu kalelewa kwetu, Salmin Amor kalelewa kwetu Uzini, na alikuwa ananikumbuka siku zote, Duchi yuko, kwa sababu siwatembelei sana marais mimi, lakini siku moja tu tulikaa, wakaja usalama wakatuchukua madaktari sote, mimi Thani, Ali Hassan, kamba tunakwenda kwa rais Salmini, akastaajabu, tumekuja kufanya nini huko Duchi? Vipi, kuna nini Duchi? Kamba, tumekuja bwana, napata 144 Duchi. Kamba karibu mshahara wangu utakuwa laki nini, 100,000, utapandishwa. Mpaka leo alhamdulillah umepandishwa siku hizo, sina wasiwasi, tuko naendesha maisha kujenga nchi yetu. Katika vituo vya afya mashamba, nachukua mkoba wangu na kwenda pima pressure, diabetic na narudi hospitali. Kwa hivyo sasa vimejaa viko mpaka Mfilipino mmoja anakaa nyumbani kwangu anafanya kazi Lumumba huko sihaba. Tumeendelea sana.
Mimi nashukuru Afro Shirazi imetupeleka pahala pakubwa. Na huyu Sefu nilikuwa namwambia Sefu, twenzetu Urusi. Kaambia mimi nataka kwenda Marekani. Hakwenda popote. Kaenda zake Ulaya, karudi kaja na BA basi. Lakini ukienda Urusi unapata master degree na hufeli Urusi. Hawakupi tiketi yako mpaka umalize, usije ukatoroka. Na mimi sikupewa tiketi yangu na wengi hawakupewa mpaka tumeondoka. Lakini wengine hawakuja kwetu, hasa wa upande wa kafu waliopelekwa na babu. Babu waliwapeleka nini Uchina. Akajulikana huyu babu si Afro Shirazi huyu, wakarudishwa wote. Wakaingilia Romania, wakaenda wapi, wakaenda wapi. Alhamdulillah, sisi wa Afro Shirazi tumekuwa stable, tuko hapa hapa, hatujaondoka, tunajenga nchi yetu. Sheni nimefanya naye kazi sana. Nikamwambia Sheni biochemist hata kakasomeshe university, na sasa kapelekwa huko huko. Nasikia anasomesha university somewhere. Kwa hivyo alhamdulillah, shukuru nimestaafu, napumzika na watoto wangu na wananitizama na wamefuata step zangu zile zile. Majengo sasa hivi majengo mengi, hasa mji mkongwe, mabadiliko makubwa, na watoto wengi wanasoma, lakini wengine hawataki kusoma. Mabadiliko makubwa yako ya mji mkongwe vile umebadilika sana, na mji mingine ya ng'ambo huko mikubwa mikubwa, hata sikufikiria me uko naambia nende Kwereke nitapotea. Mji mkubwa uliojengwa Kwereke, na soko kubwa, barabara, na maskuli makubwa makubwa jenga si haba. Na mahakama kubwa imejengwa Tunguu. Haya mabadiliko makubwa. Kwa hivyo mabadiliko makubwa yametokea. Ndio nasikia siku moja Ale Muhsin baada ya kutolewa huko gerezani akatembezwa mji auone. Hakukaa jua hivyo, hakukaa Zanzibar, kaenda zake akafia Maskati huko huko. Mimi nilipokuwa shamba nilikuwa nakula sana ugali wa muhogo, na mpaka sasa naupenda, ndizi mbichi, wali sipendi sana. Urusi nilikuwa unakula katoshka nini, mbatata na wali kidogo kidogo, plof inaitwa plof, lakini huwezi kuacha kula nguruwe, lazima utaonja. Makini unapokwenda vyakula vyao vimechanganyika na vyakula vya nguruwe, kwa hivyo huachi, utaonja tu japo siku moja. 86 sasa umri wangu, yes. Ukitaka kuishi sana kula ugali wa muhogo, maana maji yale una wash tu, usile hivi mabiriani manini manini hana maana. Hivi sasa nimeona nakula oil basi mpaka jasho langu lina mafuta. Kwa hivyo usipendelee kula vyakula vya mafuta, kula vyakula vya maji maji zaidi. Na washauri vijana waienzi Afro Shirazi na waipende CCM, ndio iliotoa katika kila kitu, katika ujinga, imetufanya tupate maisha mazuri, malazi, Tumejengewa michenzani ile, tumejengewa majumba mpaka sasa hivi, mabarabara makubwa, njia kubwa kubwa ziko mpaka shamba kwetu ilikuwa hakuna lami, basi mpaka sasa lami mpaka kwa barazani kwetu. Njia ndogo ndogo zimejaa tele. Maji ilikuwa hatupati maji, sasa yamejaa. Vijana wapata kusoma bure, elimu bure, japokuwa hawataki lakini wanapata elimu bure. Mji huu umebadilika sasa, miji mingi mpaka Bakhresa huyo anajenga football ground mpaka huku. Mimi kwa michezo nilikuwa hodari sana, niweka record kwa 1 mile 3 minutes mpaka leo. Na nilikuwa sijui nini kuweka record. Hata mwalimu wangu ananiambia, Duchi, nenda nenda, na nishawapita, nenda. Kumbe anaambia weka record, sijui nini record. Nikaweka record Mao Zedong, ndo uwanja wetu mzuri mkubwa ulikuwa ule. Na nikicheza mpira, nikicheza michezo mingi, nikicheza indoor games, carom nini, nilipokuwa Betrasi huko nikicheza michezo namna kwa namna, sihaba sihaba. Nimeona mpando maana huu umri wangu kwa smart. Baridi kule. Nimejaribu kwenda leisure na kanka, nika umia kidole, sikwenda tena. Nikawa niko ndani tu, lakini unasoma tu, ukitaka usitake, kwa Urusi utasoma. Maana kama hujui Kirusi unaletewa mtoto mwanamke akusomeshe. Unakwenda swimming pool, mnakwenda pamoja, unajua lugha wewe within 3 months, hukawii kujua lugha yao, na unajua kila pahala uende wapi ukatembee. Siku zote stahamili ukitaka kufanya jambo lolote, usiwe unapapara papara. Sasa siwezi. Macho yangu, jicho langu moja halifanyi kazi yes. Naona kwa jicho moja. Nimefanya jicho moja operation, nilikuwa na Dar es Salaam pale, wakanambia dokta, unaumwa lakini hatuwezi kuambia maradhi gani. Kumbe macular hole inaitwa. Macular hole haijapatikana dawa, labda uwe kijana ndo unaweza kufanya kazi, lakini sasa ukishakuwa mtu mzima macular hole huwezi kuipona. Ukae hivyo tu. Na mimi sasa hivi na jicho langu moja tu ninaona, lakini namjua huyu Fredi, huyu mwandishi wa habari, huyu nani, huyu nani, nawaona wote. Siwezi. Sindano nilikuwa ninavua mimi, nilikuwa ninavua Forodhani kule na watoto wangu. Basi sasa siwezi hata kutunga shindano, ni kutunga ndoana ile inanishinda. Sasa hivi mimi naona na mizigo tu, mizigo, nguo, maisha magumu, lakini watoto wangu wananitazama. Na watoto watano kwa mgoa, wawili kwa mwanamke wa kwetu, lakini sikuweza kukaa naye kwa sababu mimi naendesha hoteli na inabidi niuze pombe. Kaambia twende, kaambia mimi sitaki kwenda huko. Nikafanya kazi ya hoteli nikauze pombe, haitaki. Na wewe umekwenda Maka. Nimekwenda Maka lakini Mungu kanipeleka. Nimeomba na mimi Mkristo, nimezaa, nimekaa na Mkristo, najua hivyo nimekwenda Maka. Ukishaomba Mungu anakupa. Alikuwa Bakathiri alikuja, nikamwambia Bakathiri, Wizara ya Afya inankataza nisende kuhiji. Kwa nini? Kwa sababu nimeoa mgoa Mkristo. Alitoka akaenda kwa Salmini, akamwambia, Salmini, vipi, kwa nini unamkataza Dr. Duchi asende Maka? Basi sikakatazwa kwa sababu kawa Mkristo. Basi nikaenda Maka bwana, bila pingamizi yote nikahiji na nimekuwa na watu 150 mahujaji 150. Nikasema mimi simkubali hata mmoja katika nyinyi kukupelekeni katika hospitali hizi zao, kwa sababu hawajui mnaumwa na nini. Kwetu si kuna malaria. Basi kila mahujaji akiumwa na homa nampiga malaria kwanza, dawa za malaria, anaibuka anakuwa mzima. Hakufa hata mmoja bwana, katika mahujaji 150 hakufa hata mmoja. Sasa nitakupa hadithi. Juzi kaja na swali na kwenda kuswali siku zote, hasa siku za Ramadhani, lakini sikae, napewa kiti maalum cha kukaa kitako, halafu naswali. Sasa kanjia mmoja katika wale wanaosaidiza wasaidizi wa anawadhini, akaambia, Dr. Duchi, sisi hatukuziki wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeoa mgoa wewe. Sasa iko nimeoa mgoa, yeye si ana dini yangu na mimi na dini yangu, mimi nitakwenda kwa uzini kwetu. Nilikuwa napata pata kwenda mashamba kwetu, nilikuwa napata na kwenda Pongwe, ndio huko nikapata hii Pongwe yangu huko, wakanijua watu kwa sababu wazee wa Pongwe na mamangu wamehusiana. Nilikuwa nakwenda Chaani vile vile, wazee wangu vile vile. Kwa hivyo nilikuwa napata nafasi ya kutembea kwa wazee, aghalabu siku za Jumapili. Jumapili napata off. Nilikuwa leave sijapata kuchukua katika maisha yangu yote ya hospitali, sijapata kuchukua leave mpaka nimeacha kazi. Lakini nikipata nafasi nakwenda, na nilikuwa daktari wa mashamba mie, nikitembea shamba zote Mwera, Chwaka, nikienda kutembea Chaani, hospitali za Chaani, Nungwi huko, nikitembea hospitali nyingi. Kwa hivyo napata kuona yale mandhari. Nakuwa na mkoba wangu na dawa, na kwenda kutembea hospitali hii, hospitali hii, hospitali hii. Alipokuja akaleta Karume free TV hapa, nikapewa moja mwaka sijui imekuja lini TV, lakini Karume alikuwa anatoa TV bure. Ilikuwa sijui bure au anatoa kitu kidogo, ndo kana TV. Na TV hiyo nikakaa nayo muda mkubwa mpaka nikanunua nyingine kutoka Dubai. Rafiki yangu Mengistu alikwenda akaniletea, nikakaa nayo tena mpaka tena nayo TV za kawaida tena. Sasa sitizame TV. Mzungu alikuwa aka introduce TV hapa, alikuwa yeye specialist wa TV. Nikampa redio yangu akaitengeneza hapo hapo, nikampelekea mamangu. Sasa huyu akanifanya urafiki nimponeshe mkewe ana kifafa, lakini alikuwa anakunywa pombe sana.
Kila mara pombe tu. Sasa na mkewe anambia, dokta, nimechoka mimi kukaa hapa Unguja, mume wangu hataki kwenda kwa sababu ilikuwa maziko saa 8, ilikuwa kwa pombe inaitwa maziko saa 8, utakuisikia ikitoka nini kule sehemu ya mua. Basi ile alikuwa anakunywa bila shida yote. Imeua watu wengi, na niliwaona watu wao walipokuwa wanakuja hospitali, mental hospital, wanaiba ile pombe ya maziko saa 8, basi wakija hospital kichaa na watibu hawaponi. Masikio yangu nasikia vizuri, nasikia kila kitu. Dar es Salaam tu na Lagos. Pemba nimewahi. Kongo nimekaa miaka miwili sijui. Mtoto wangu wa mwisho nimemzaa Pemba katika hawa Pemba tu nilikuwa nakuwa na family yangu na huyu mama yao Pemba. Nimekaa miaka miwili. Sipati uhamisho kwenda shamba. Nilikuwa nakwenda na gari yangu mwenyewe, nakwenda shamba narejea, natiliwa mafuta. Fofo Warusi wameniuzia. Ilikuwa kwa Mrusi mmoja nimemzalisha, basi mkewe akasema, Dr. Duchi, sijui zawadi gani tukupe. Akamwambia mumewe kwa ukiondoka hii pijo muuzie dokta. Na siku hizo ulikuwa hakuna gari nyingi. Hii michele ilikuwa gari za michele inaitwa zile, ndio ya mwanzo yangu ilokuja tena, ndo zikaja kwa wabunge wengine tena wana mapinduzi. Lakini ya kwanza nimepata mimi. Hasa wengine wakaona chewe bwana, kwa nini Mrusi kaniuzia mie? Ndio kaniuzia kwa sababu mimi nimemfanyia busara, jambo la busara mpaka leo. Na mimi nilikuwa mkuu wa wanafunzi wa Urusi wote hapa Unguja. Ndo Mrusi akanichukua akaenda kutembea kwa Urusi, maka iko association Inkovuzi inaitwa, inawapeleka watoto Urusi kwa sababu Urusi kafanya kazi kubwa katika dunia, inawarejesha wapate kujuana. Ndio maana ukaona Mrusi anapendwa sana katika nchi nyingi sana. Nimejifundisha gari kuendesha Urusi, lakini huyo mwalimu wangu alikuwa anapenda pombe, lazima umnunulie vodka kwanza ndio akufundishe. Basi tukakamatwa siku moja bwana. Sasa hii gari mbona mna Mwafrika humu? Namba huyo nani? Ah, huyo mwanafunzi wangu, na hii chupa ya kwangu. Nimemnunulia mie. Basi akatachia, tukenda zetu. Ehe. Nilifikiria nikirudi Zanzibar lazima ninunue gari na mie. Sasa nikajitayarisha kwa sababu huku kujifundisha gari hata kwa Dar es kwa Silver ngumu ngumu sana. Huyu Mrusi hii gari kanipa dokta ipeleke ikapasishwe. Sasa yule anapasisha gari ile alikuwa mgonjwa wangu vile vile, namtibu blood pressure. Basi ilipofika tu ile gari, kama dokta is okay, kampelekee nani huyo Joshi, akaitenda pijo nzima akaitia thamani ya 1800.
Nikampelekea nikalipa 1800, nikatoka nikaenda zangu. Naona siku hizo huwezi kusahau matokeo kama hayo. Na ndo akanipeleka Urusi tena ati kenda tembea nilikosoma. Basi nilipofika bwana, naingia ndani katika ile university nilikuwa namkuta mwalimu wangu alionisomesha biochemistry. Oh, Ali Duchi ты приехал, umekuja? Naambia nimekuja. Oh, Spiro profesa kishakufa, Zadhibit kishakufa, wako watu kidogo sasa, na mwalimu wako wa anatomy vile vile kafa kwa kensa ya pancreas. Kasema si haba, wamenisomesha lakini mimi naendeleza maisha yangu, si haba, niko kuja, nimekuja kwa siku 3 si tukae. Kachukua tiketi yangu, nilikuwa na Mtanzania mmoja kwa Dakota, zile ni Dakota, ndege ndogo ndogo zile, alivimba miguu sababu alikuwa na pressure na maradhi ya moyo, kwa sababu nyembamba sana. Akavimba miguu, akafika Dar es Salaam akatoka. Sasa nilifika Dar es Salaam nikanaichunga mizigo yangu. Wanazalisha madaktari wengi kwa sababu syllabus za kusoma sio kama za Mngereza au za Marekani. Hawafeli watu, wanaamini kwa kila binadamu ana akili kama binadamu mwingine, mpe fursa tu atafanya. Sasa Cuba yeye akifika anakupa secondary school hamna, primary tu imo, secondary school hamna, anakutia katika university moja kwa moja. Si ndio huyu ninakwambia huyo wa kupanksha mzungu mmoja kenda Uchina anasema kaomba mpaka kaa kizee bado anasoma tu akupancha, na anajua kweli kweli, lakini hajamaliza kusoma. Anakwambia naweza kufanya matibabu ya kila kitu unayotaka mimi kwa shindano zangu tu hizi. Na anafanya, lakini kwa mshahara mdogo, si mshahara mkubwa. Ilikuwa hamna utalii, ilikuwa hamna Zanzibar. Ilikuwa kwanza mbili tu, hoteli mbili, Africa House na Zanzibar Hotel, basi. Haji na mtalii ni Mngereza atakuja. Hamna watalii. Utalii umeanza kuja baada hawa kuruhusiwa kuja huku. Ilikuwa inakuja meli ya Kichina inakaa mwezi mzima pale, ikisha mara inarudi, wanaleta na madaktari wengine wa Kichina. Haiji kila siku, inakuja mwezi hata mwezi. Inakuja kuchukua madaktari wao tu basi, alafu inarudi. Ndo kaendeza. Utalii ulikuwa hamna. Na Wachina walikuwa hawaendi kutembea kwa mtu, lazima kwenda kwa group. Mimi hao madaktari hao wa Kichina hao, basi hajapata kuja kwangu isipokuwa siku moja tu, amekuja grupu zima na yuko mwanamke mmoja tu ndani yake. Kaja akaniona ninapokaa, basi wakatoka kwenda zao. Akawa hatembei sana 92, 93, 94 mpaka sasa wanakuja matapeli, investor matapeli sasa watatunyang'anya mali zetu.
Alichukua hoteli yangu huyo, wameita jina tu mimi ilikuwa inaita Nature Safari Lodge. Basi kaja kama nini tu, kama kufanya biashara, wakamwajiri akawamo Fred huyo. Basi kwa nini kaja na kana mkewe? Basi akamfukuza usiku, akaja kwangu kulala. Mpaka leo hataki kuitoa, wameitengeza tulia kweli nzuri, hawataki kuitoa, wanasema tuwauzie. Ambia sisi hatuuzi, hii mali yetu mpaka kufa. Kwa miaka 10 nikawa nakaa boda na kwenda secondary school, narejea, alafu nikatoka ndo nikaenda Urusi. Urusi general physician. Trained pathology nimesoma Dar es Salaam, Muhimbili, trained pathologist. Nikarudi na mwanangu mmoja kampeleka huko akasoma radiologist, sababu alikuwa na Marekani akawa hodari kwa Kiingereza, alikuwa the best student, na Marekani alichukua watoto waliokuwa wana vipaji vizuri, akamchukua huyo akaenda kusoma, akakaa mwaka mmoja, akarudi, nikampeleka Muhimbili, akatiwa akasoma radiology, ndio huko alikopata uplift. Napenda sana maembe, maembe zaidi. Ndio kwetu ilikuwa tunakwenda kuokota ombe alfajiri, usubuhi tunatoka makapu makapu, embe ndogo, embe kubwa, vyakula kama hivyo napenda sana. Mapea nini sipendi sana. Sipendi sana haya ya block haya, sipendi sana. Napenda maembe zaidi. So maembe, machungwa, madanzi matamu, madanzi matamu peke yake yanatia nini na kufanya we uwe long living. Sipendi sana duriani vile sipendi sana. Kwanza kwetu hakuna maduriani mduriani mmoja tu, na haulinunui ghali. Kwa hivyo na sisi tunatoka katika umaskini, hatuwezi kununua dorani shilingi 5 au 6, bora wacha. Oh, sana nilipokuwa Betrasi nilikuwa naogolewa, ndo Jinja akanifelisha. Usubuhi nilikuwa nakwenda kuogolea. Sasa kumbe Jinja kafungua dirisha lake anatizama mtoto nane alikuwa hakwenda nini kuswali, anacheza pale. Ilikuwa mimi akanifelisha darasa la 7 na la 8, lakini kumbe ile ndo hali yangu, nimeingia secondary school moja kwa moja. Alikuja mwalimu mwingine wa Kikazija, na yeye akawa anapenda watoto wa kishamba wasome. Akatusomesha tukapasi, tukaingia secondary school sote. Alafu ilikuwa boxing, pigana, kwenda mbio resi, mahali mmoja Kishiri, Nilikuwa anafundisha yote hayo. Kwa jahazi, kwa hori nilikuwa navua sana na watoto wangu. Navua kila mara samaki na sinue bahari yetu ya Forodhani ilikuwa na koana tele. Basi nachukua kapu zima linajaa, napelekea bibi yake huyo anakula nini koana wanene wanene. Ndio kusafiri kwangu kwa hori tu basi. Nilikuwa na hori yangu yese. Siku hizi napenda kula nguru, kanadi, changu. Nilikuwa natoka mjini na kuja kuvua changu hapa. Walikuwa wako wengi sana hapa. Alafu narudi mjini. Nilikuwa na rafiki yangu moja ana boti yake, nachukua baskeli yangu naweka huku na kwenda kuvua huko. Changu tele wanapatikana pesa. Wazanzibar tazana kwa jumla mimi nawatakia wasiwache CCM, wasiwache CCM. CCM ndio inatupa mwongozo wa kila kitu. Tizama sasa wageni waliokuja Unguja tele, wamekuja. Kwa hivyo nawapa ujumbe watoto wasiwache CCM. Ndo mama ndo baba, na nawatakia kheri wote wataendelea na chama hichi.
Bila shaka mtazamaji wa Sky TV, tuna imani kuwa umejifunza mengi kwa mgeni wetu wa kipindi hiki cha Kutoka Zanzibar, na tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa Sky TV.